بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443، katika darsa ya AL-QASWIDATUL HAIYYAH FIY ZUHDI WAT-TARGHIB WAT-TARHIB للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول الناظم رحمه الله تعالى، قال رحمه الله: ومال إليها آخرون لجهلهم فلما اطمأنوا أرشقتهم نبالها أولئك قوم آثروها فأعقبوا بها الخزي في الأخرى وذاقوا وبالها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذا قسم آخر من الناس. Hiki kinachozungumziwa hapa ni kigawanyo kingine cha watu. Wahum alladhina gharratuhum ad-dunya, na hawa ni wale ambao wameghurika na kudanganyika na hii dunia. Wafutinu bizukhrufiha, na wakafitinika na mapambo ya hii dunia. Waalhathum bimata'iha, dunia ikawapumbaza na kuelekeza katika kupoteza umri wao kwa zile starehe zilizoko ndani yake, kwa shughulisha starehe zake. Wasalabat a'yunahum zinatuha, na yale mapambo yaliyoko katika dunia yakanyakua macho yao, wakawa hawaoni isipokuwa starehe za dunia. Famalu ilaiha, kwa hivyo wakamili na kuegemea katika hii dunia. Wa asbahat hiya bughyatahum wa akbara hammihim wa muntaha qasdihim, ikawa hii dunia ndiyo kile wanachokitaka wao. Hakuna kinachomtia dhiki kikubwa kama hii dunia, ndiyo hamu yake kubwa na ndiyo mwisho wa malengo yake, upeo wa malengo yake ni dunia. Na hawa wako wengi, waliyadhu billah, la katharahum Allah, waliodanganyika na uhai wa hii dunia. Qawluhu rahimahullah, wamala ilaiha akharuna lijahlihim, na wakamili katika hii dunia wengineo kwa sababu ya ujinga wao. Fasababu hadha aliftitan walightirar huwa aljahlu billahi azza wa jalla wa bihaqqihi alwajib alayhim, وكذلك لجهلهم بحقيقة الدنيا ومآلها. Kwa hiyo sababu ya kufitinika na kughurika na hii dunia ni kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao wa kutomjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kutojua haki za wajib juu yao, kuzitekeleza alizoamrisha Mola wao. Kadhalika kwa sababu ya ujinga wa kutojua uhakika wa hii dunia na mwisho wake.
Na wengi katika hawa ni wale aliyowataja al-Imam Sa'di rahimahullah katika kile kitabu chake kama tulivyosoma juzi, Sualun wa Jawab fi aham al-muhimmat. Utawakuta wana ilmu, lakini ilmu yao qasir katika kuifahamu dunia peke yake, hawajui akhira. Na usishangae mtu kama huyu ukamwona ajiona ajua, na tena akapata mtihani akafunguikiwa katika dunia, Allah akampa katika dunia, ndiyo basi awaona wenzake wote wajinga, yeye mwerevu. Ukizungumza kuhusu akhira kuona uzungumza maneno ya kinyaa, maneno ya kipuzi, ya kijinga, lakini akiingia katika kuizungumzia dunia ajiona hakuna mwerevu kama yeye, na kupaza sauti na kuzungumza, ajiona mwerevu kabisa. Kumbe ni katika wale Allah aliozungumza, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Lau kama mwanadamu atajua kuwa wakati wote ataondoka na kukutana na Allah, na huo wakati hauchagui yeye, bali utamjilia ghasban anhu, apende asipende. Yani sasa hivi wakaa hivi, mara wakuta ndio waondoka, ndio wafariki dunia, wakati hujajipanga kabisa. Sasa itategemea uliishi vipi katika huu ulimwengu. Ikiwa uliishi katika hali kama hii ya kuwa mjinga wa kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala na haki zake ukazitekeleza, na kutojua uhakika wa hii dunia, basi umekwenda na maji, waliyadhu billah. Sheikh hapa asema wa qawlu falamma tuma'annu, walipotulizana katika huu ulimwengu wajua wamefika. Qala tuma'annu li hadha az-zukhruf az-za'il wal mata' al-fani, wametulizana katika hili pambo linaloondoka na starehe ambazo zitaisha. Wadhannu annahum baquna fi hadha al-mata' waz-zukhruf, wakadhania kuwa watabakia milele katika hizi starehe na pambo la dunia. Arshaqathum nibaluha, arrashqu huwa ar-ramyu, bimaana ghafla watupiwa mishale ya hiyo dunia. والمقصود أنها رمتهم بنبالها, dunia ikawapiga na mishale yake. Faminhum man halaka ala asyanihi wa ghururihi wa i'radihi 'an Allah azza wa jalla, wapo wale walioangamia katika maasi waliokuwa nayo na kughurika walikoghurika na kupuuza walikopuuza yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. ومنهم من ازداد طغيانا وكفرا بما أوتي من متاع الدنيا وزخرفها, na kuna wale ambao wamepita mipaka zaidi katika kufuru kwa sababu ya kile walichopewa katika starehe ya dunia na mapambo yake. ومنهم من عاش حياة هو فيها محروم من لذة الطاعة, na wako wale ambao waishi maisha lakini hayana raha, hawapati ladha ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu katika taa kuna ladha na kuna raha katika nafsi, hakuna anayejua isipokuwa aliyeonja. Hata wakajititimua na nini na starehe mbalimbali, mara enda huku mara enda kule, afanye uchafu huu afanye uchafu ule, ala haramu hii na ile, kujidanganya tu nafsi yake kuwa yustarehe, lakini hana raha wallahi ndani ya nafsi yake, hana raha. Lau kama atakana wewe kikweli azungumze kilichoko ndani ya moyo wake, ana dhiki ya ajabu, hana raha, hajaonja ladha ya taa wa hanaat at-taqarrub ila Allah azza wa jalla, hajaonja ule utamu wa kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ahlakathum ashadda alhalaka, kwa dunia ikawaangamiza kabisa.
Upeo wa kuangamiza, imma kwa kufikiwa na mauti akiwa katika hali mbaya kama hii, au awe yuaishi katika huu ulimwengu lakini hii ndiyo hali yake ya dhiki na balaa. Qawluhu ulaika qaumun atharuha, hao ndio watu ambao wameitanguliza dunia juu ya akhira. Ay atharu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, waliochagua kutanguliza mbele maisha ya dunia juu ya akhira. Walam yakul lahum muradun wala raghbatun illa biha, hawana malengo wala raghba isipokuwa hiyo dunia tu. Kama qala Allah azza wa jalla, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, anayetaka yapitayo upesi upesi, ajila inaopita haraka haraka, ambayo ndiyo hii dunia, basi ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, tutafanya haraka haraka kumletea hapa hapa tunaoyataka, tena kwa yule tumtakaye. Usione kila anayepaparikia dunia yoipata. Kuna wengine wenda mbio hawaipati, na kuna wengine wapewa, si wote. Liman nurid, nenda mbio utakavyokwenda, lakini ujue haipati hii isipokuwa yule atakayetaka Allah subhanahu wa ta'ala. Tena maana shau, kile tunachokitaka sisi, liman nurid, kwa yule tunayemtaka, si wote. Waweza kwenda mbio we asipate chochote, akaondoka duniani hana chochote, khasira dunya wal akhirah. Famadha kanat an-natija? Tayib, natija yake nini? Fa'uqibu biha al-khizya fi al-ukhra, ay kanat al-aqibatu hiya al-khizya fi ad-dar al-akhirah. Kisha mwisho wa kuisha ni khazai na adhabu kesho akhira. Kama qala ta'ala, thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha tumemwekea jahannam, ataingia humo hali ya kuwa ni mwenye kulaumiwa na kudharauliwa, chochote. Mtu atakikana ajiangalie makini sana. Haya maisha ya dunia ni mafupi sana kuliko vile watu wanavyofikiria. Mafupi kweli. Wako walioishi katika huu ulimwengu katika muda mfupi wakafaulu kufaulu kukubwa mno, hakuna mfano wake. Na hapa niliwatajia mfano Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ndiye mtu mbora kabisa mbele ya Allah baada ya mitume wa Allah katika umma wote. Yeye ndiye mbora baada ya mitume wa Allah, na ndiye mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Huyu Abu Bakr as-Siddiq aliishi katika huu ulimwengu miaka 63 peke yake, ili afikie katika kuwa yeye ndiye mbora katika hii miaka 63, kuanzia kusilimu kwake mpaka kufa kwake miaka mingapi? Tizama, utakuta kuwa ni muda mfupi sana, lakini kwa kuwa aliufanyia kazi ule muda, aliitumikia dini ya Allah katika kile kipindi alichoishi katika Uislamu mpaka leo, kutoka kufa kwake miaka mingapi, astarehe katika barzakh, mustarih katika barzakh zaidi ya miaka 1400 chini ya ardhi. Hebu chukulia huu umri wa huyu sahaba radhiallahu anhu, na mpaka sasa yuko ndani ya barzakh, imepita miaka mingapi? Mamia ya miaka imepita kule chini. Ushawahi kujifikiria na wewe utakapoondoka hapa duniani utakaa muda gani katika barzakh? Na je, itakuwa kukaa kwako ni kustarehe ama ni adhabu? Almuwaffaq yufakkir fi alawaqib, yule ambaye ameafikishiwa na Allah atakaa chini Afikirie mwisho wake yuenda wapi. Lakini kuna watu kama nilivyotaja haijui hii dunia, lakini ajifanya ajua sana. Bimaana akiambiwa swali swala tano, it makes no sense, haingia kidini. Mimi niende kuswali mara tano kwa nini? Sijofahamu. Maamrisho na makatazo haya hayaingia kidini. Wamwona mtoto wa kike wa Kiislamu eti kwa sababu kasoma shule sana, hakusoma dini, aona kuamrishwa yeye kuvaa hijab ya kisheria ni jambo haliingii katika akili yake, ama amrishwa kuswali haingii katika akili yake. Wakati wasoma shule amekaa na mwenzake amevaa nguo fupi kweli kweli, ajiona yeye wajistiri. Sasa vipi, mbona huyu hivi mimi vile? Huyo kaenda na maji, akaishi miaka 20, mara akapata ukimwi, kafa. Haya we, ndio barzakh yaanza sasa. Barzakh ndio yaanza hivi. Unaishi miaka 20 tu ama 30 peke yake, lakini ndio haya maisha uliopewa yatakuamulia wewe kule mbele wenda wapi. Haya maisha unaona mafupi haya. Sasa kuna ule mfano mzuri alioeleza Sheikh jana, aliotaja tulisoma katika kikao kilichopita, kama maneno ya Ibn Qayyim rahmatullah alayhi. Hii dunia ni kama mfano wa mtu ameshika pesa feki, akaambiwa itupe hiyo, chukua hizi nzuri. Mtu wa dunia ameng'ang'ana na feki yake, lakini anaifahamu akhira, akatupa ile akiwa yutarajia kuwa kule mbele nitapewa kile ambacho ni kibora zaidi, na hii hata nikabaki nayo nitakwenda kununulia nao nini? Na ni feki, nende kanunulia nao nini? Haimfai chochote. Lakini ni wangapi wanaozingatia hayo? Qawluhu wadhaqu wabalaha, alwabalu huwa su'ul aqiba walmaalu alwakhim, mwisho mbaya, mwisho wa kuangamiza. والمقصود أنهم ذاقوا الخزي وسوء العاقبة يوم وقوفهم بين يدي الله جل جلاله. Makusudio hapa ni kuwa wataonja khazai na mwisho mbaya siku watakaposimama mbele ya Allah Azza wa Jalla. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah: ومتى رأيت القلب قد ترحل عنه حب الله والاستعداد للقائه، وحل فيه حب المخلوق والرضا بالحياة الدنيا والطمأنينة بها، فاعلم أنه قد خسف به. Wakati wote ukiuona moyo wako umeondoka ndani yake kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tena mahaba ya Allah katika moyo wako, humpendi Allah. Kadhalika kumeondoka ndani ya moyo wako kule kujiandaa kwa ajili ya akhira, kumeondoka ndani ya moyo wako kujiandaa na kukutana na Mola wako, badala yake kukaingia kuwapenda viumbe na kuridhia uhai wa dunia, ukawa moyo wako umetulizana katika dunia hii, waona ushafika, basi jua wakati huo ndio moyo wako sasa umefunikwa, ushazikwa, ushakwenda, kama vile inavyotokea khusufu al-qamar ama khusufu shams, ile nuru yake ishazibwa. Sasa kila mmoja ajiangalie mwenyewe moyo wake uko vipi, ajiandaa kwa ajili ya akhira ama amekaa na kung'ang'ania hii dunia. Kila mmoja ajijua nafsi yake, bali al-insanu ala nafsihi basira. Ukijiona kuna matatizo, basi diriki kabla ya kufikiwa na mauti, ama sivyo utakuja kujuta katika wakati ambao yale majuto hayatamfaa mtu yoyote. Wala tahina mandam, wallahu almusta'an.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.